Hi guys, so nimeona congratulations zenu ni mingi sana and thank you so much na appreciate sana sana sana. I'm sorry mafans sikuweza kuwafanyia video, but kutokana na video ilifanya na beshte yangu KG, nimeona some of you mmekuja mkacomment kwa my previous post, "Congratulations, welcome to motherhood." I do appreciate. So yes, let me just confirm it, niseme yes. Mm-hmm. Nilibarikiwa na mtoto and I'm the new mom in town. Tuko one month sai. Tuko mbele Ivano TV by the way. Tuko mbele but tumefuatana tuna Ivano TV. Na mwingine si mnajua tulikuwa mabeshte tukiwa Gulf. So tuko wengi tumefuatana, ni venye tu we never posted about it, but kubarikiwa nao ni kitu mzuri, si ndio guys? So my pink jet ilifika mapema. Ilifika tu nikiwafanyianga videos, although si kwa hiyo post ya, but all through my pregnancy journey nilikuwa tuna post throughout. Mi nilikuwa na post tu, nilikuwa unajua sometimes nikifanya video hivi nikiwa nusu huwezi jua huku chini kukoaje, but yes, nilikuwa nafanya videos tu nikiwa na kamimba kangu na tukaweza kubarikiwa na mtoto. Mi nilitokanga Saudi kama kwa kina ndoa mara that mtoto mimba, yeah, because nilikuwa nimejipanga. You know, niliwaambianga in this life ni kujipanga, si ndio? Before utoke Uarabuni, because watu wengi wanasema, "Hai Chairlady, ulienda aje Kenya ukanyamaza, una survive aje? Life Kenya ni ngumu." Life Kenya ni ngumu, but again ni kujipanga. Ni kujipanga. Ukae chini ukiwa Uarabuni ujue I'm going Kenya, naenda kufanya hivi na hivi, naenda kukaa hivi na hivi, because niliwaambianga the more unakaa Uarabuni, the more life yako inarudi nyuma. Nimewarudia hizi vitu mara mingi na nyinyi guys hamuniaminingi. The more unaishi Uarabuni, the more like life yako inarudi nyuma. You'll be making money, pesa ambazo hutaiziona na hujui zinaenda wapi. You are working hard Uarabuni, oh tare tare sawa gawa sijui fanya hivi, but hizo pesa unafanya fanya hivyo hautajua zimeenda wapi. Na at the end of the contract, hata siku utaamua ukuje Kenya, pengine hata utakuwa na pesa yenye hata haiwezi kushikilia mwezi mmoja na umeishi kufanya kazi. So cha muhimu ni kujipanga na kuweka uamuzi. Because now life ya Uarabuni ni very addictive. Very, very addictive. Na usipokuwa mtu wa kujitolea na uamuzi, unajipata umerudi. Na unaonanga watu wanakuja Kenya, kidogo kidogo, asharudi Uarabuni. Mm. Kidogo kidogo amerudi. Alikuwa amekuja kukaa, kidogo kidogo amerudi. Inakuanga very addictive. So mi nikitoka nilikuwa nimefanya uamuzi na nilikuwa nimearrange life yangu venye itakuwa. Because mnakumbuka nilikujanga first time nilikuwa 2023, ya nilikujanga hiyo 2023 and I had only planned to go back nikae mwaka mmoja. Venye nilikuja mara ya kwanza vacation, nilikuwa nirudi nikae tu mwaka mmoja Saudi Arabia and then nirudi Kenya. Of which nilienda kukaa mmoja na nusu because kutoka ilikuwa ngumu due to wale watu kukuachilia. Of which ilikuwa hapo hata leo hii tunaongeanga, naongeanga na mwenye alipeleka kwa hiyo nyumba ananiambia, "Hey Suzy, niko kwa watu unafanyanga kazi, oh wanashinda wakikusifu venye ulikuwa mzuri, sijui nini." But at the end of it lazima umake uamuzi, lazima umake uamuzi. Juu imagine like wewe ni single mother. Naambianga wengi hivi na ni kama hamunielewangi. Imagine wewe ni single mother, uko pale Uarabuni, lazima tu unapata watu wanakukatia and you are busy ignoring them. Thinking wanataka pesa, all of them wanataka pesa zako. Miaka zinasonga. So the time unatoka Uarabuni, umezeeka, hauna mpenzi, nobody to marry you. Na at the same time, zile pesa ulikuwa unatia bidii kutafuta Uarabuni, hauna. Hauna watu wangu zile pesa. Just imagine. Hauna hizo pesa, umezeeka, nani atakuoa atasettle na wewe? Hauna hata kashamba, hata una place yenye unaweza, hauna hata kazi unaweza jisustain nayo ukilea watoto wako. Eh? Ni wewe tu utasuffer na kuishi Uarabuni kwingi kwenye hakusaidii. So kama unaniwatch na umeishi Uarabuni, mimi nawaambianga if ile knowledge niko nao leo hii kama ningekuwa nao kitambo guys, Uarabuni ningekaa miaka na nitoke. Wallahi Mungu moja. If ile knowledge niko nao leo ningekuwa nayo that time, contract yangu Uarabuni ingekuwa ya two flat na nitoke Uarabuni. But nilijidanganya pia Contract juu ya contract, which is a waste of time. Najua ukiniwatch hivi ukiwa Saudi Arabia ama ukiwa Uarabuni huwezi niamini. But contract juu ya contract ni waste of time. Ni waste of time. Especially kwa wanawake, waste of time. Waste of time. Mimi naweza ambia mtu hivi ukiwa Uarabuni fanya kazi, utapata mtu wa kukuoa, toka, enda oleka. If at all, mnasemanga marriage is not for everyone. If at all uko na interest in getting married, toka, enda oleka. Ukikaa Uarabuni contract ya miaka 2 guys imekutosha, toka. Sometimes kuenda Uarabuni, mimi nilichukulia kuenda Uarabuni ni kama inakuanga just a process to open your eyes. Ukuwe wise in life. Na just a process yenye Mungu amekuweka ndo uweze kuona zile mambo zenye like in life. Inakuanga another part of life, eh? Mungu amekuweka uisome. Hivyo ndo mimi nilichukulia. So ukiendelea kukaa Uarabuni hapo, the time umeamua kutoka Uarabuni, hauna nguvu ya tena ya kujitafutia, hauna pesa, hujaoleka, wewe ni single mother, utakuja kuishi na mashida Kenya. Mimi niko na this lady who came to my DM, amekuwa Saudi Arabia for 13 good years as a Kemboi, 13 as a Kemboi. Ni Mkamba. 13 years as a Kemboi. Kemboi ako na miaka 13 pale Saudi Arabia. Na kibahati mbaya akajiingiza kwa scandal na akakuwa deported. Aliripotiwa last year. Iki wapo katikati hivi. The same mwaka alikuwa deported. Alinikujia inbox nimtafutie kazi. Unaweza kuwa na kazi huku Kenya unipe, nimetoka Saudi, watoto wangu wanafukuzwa shule. And I was like, ha? Watoto wanafukuzwa shule na umekuwa Saudi for 13 years. Hadi nikajiona bure kabisa. Because if mtu amekaa Saudi Arabia 13 years akiwa kama Kemboi, atakuwa deported na watoto wake wafukuzwe shule, who am I kukimbizana na life? Uarabuni hakuna pesa venye watu hufikiria. So my dear, sanya kidogo kidogo yenye uko nayo, rudi Kenya. Rudi Kenya. For me nilifanya what I had planned. Plan yangu kwanza nilikuwa na miss kukuwa na mtoto sana. Nilikuwa na miss na mtoto sana. It's not like ni wa kwanza, but nilikuwa nimemiss mtoto sana. Sana sana sana. That was the first thing in my mind. Na trust me, niliachieve hiyo ya mtoto hata before hata nifanye anything in Kenya. Ati oh, uko na kabiashara sijui unapata pesa. Sikuwa na any source of income Kenya. Kwa kina ndoa mtoto till today tuko hapa. With no regrets. No plans za kurudi Uarabuni. Ni kuomba tu Mungu anijalie nilee, because mimi naye nilikuanga na wish moja. I used to pray sana Mungu anisaidie. Niweze kujua nimekaa chini hivi kama kuna kitu nilikuwa na kwa roho yangu nataka kabisa ni to have my own family. To have my own family, like nisemange, oh, niko na family. You, like that ka feeling ya kukuwa na my own family. Wengine mkisema marriage ubamba mafara. Maybe I was missing that marriage ya mafara hiyo. So till today I don't regret kutoka Uarabuni. Sija plan kurudi Uarabuni. I'm not planning. Sitaki hata mambo ya Uarabuni. Sijasema Uarabuni ni kubaya, sijasema ni kubaya, si ndio? But hiyo ni mimi. Si plan kurudi and I'm okay. Nashukuru Mungu kulea tu, si ndio? So if you are watching me na uko Uarabuni bwana, make uamuzi. Hizo pesa unatafuta mingi hautaizipata, trust you me. Hizo pesa unatafuta, oh, sijui hautaizipata. Hautaizipata. And again, wenye mko na watoto mnasemanga, oh, nitakaa huku nisomeshe. Imagine the more unatafuta pesa ya kusomesha Saudi Arabia, the more watoto wako wanaharibika Kenya. Yeah, siku hizi kulea teenagers is not easy. So unatarajia mtu mwingine akulelea a teen girl or a teen boy kwa Saudi Arabia. Utapoteza pesa yako ya school fees na upoteze watoto into bad bad things. Upate ukuje huku upate hata katoto kako kashajua matabia zenye hata huko unatarajia kanajua at the young age. Wakati mwingine kulea ni vizuri mzazi ukuwe karibu, especially wenye mko na teens. Teenagers, hivi uko na teenager na uko Saudi Arabia na kuhurumia sana. Haya, na uko Uarabuni, uko mbali, unalelewa na mtu mwingine, na kuhurumia sana. Na Mungu akusaidie. Anyway, thank you so much guys. Yeah.